Maana ya maendeleo kiujumla. Tunapoizungumzia Tanganyika ya miaka 63 tunaizungumzia Tanganyika ya namna gani?
Wilaya ya Tanganyika wakati nchi inapata uhuru haikuwa kama wilaya.
Mm. Mm.
Mwaka 2015 wilaya ya Tanganyika ikaanzishwa, na ukitazama wakati nchi inapata uhuru, uhuru wa Tanganyika tunaozungumza leo kwenda kutimiza miaka 63, ni dhahiri kwamba kuna mambo ambayo yamefanyika ambayo hapo zamani zile hayakuwepo, na ndio na jambo kubwa sana ambalo tungeweza kusema, kwanza maendeleo, swala zima la maendeleo ambayo wananchi wanahitaji, na kila kiongozi yeyote awe wa kisiasa, awe wa kidini, wa kijamii, anatazama swala zima la maendeleo, na ile kutoka hatua fulani kwenda katika hatua nyingine.
Mm. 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 Hayakuwepo. Mm. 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 Okay.
Hilo ndio jambo kubwa ambalo linatazama na kuona kwamba hapa kuna hatua zinapigwa. Na maendeleo tunatazama katika nyanja mbalimbali. Kuna maendeleo katika eneo la siasa, eneo la maisha ya watu, eneo la miundombinu, lakini eneo la amani katika eneo husika na maeneo mengine kadha wa kadha ambayo tunaenda kuyatazama katika sekta mbalimbali za kijamii, katika sekta za afya, elimu, maji, ustawi wa watu kwa ujumla.
Mm. Mm.
Tunatazama ilivyokuwa wakati nchi inapata uhuru wa Tanganyika na leo tunapozungumza miaka 63 inaenda kutimia tarehe 9, tunatazama mambo gani?
Mm. Okay.
Yote haya yanatazamwa yakianzia kwenye uongozi.
Mm.
Nchi yetu leo iko awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Tunatazama kauli mbiu ama tunatazama sasa katika miaka hii 63, tunaangalia katika kona moja ya uongozi mahiri, uongozi bora, uongozi madhubuti wa Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan na uongozi madhubuti wa watangulizi wake hayati Dr.
Mm.
John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa, hayati Ali Hassan Mwinyi na hayati Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere.
Mm.
Hao kwa hakika hata kama tutakuwa wabishi wa namna moja ama nyingine, hawa wameonyesha kwamba wamekuwa ni viongozi madhubuti katika taifa letu, na muda wote wa uongozi wao wamefanya jukumu la kuwashirikisha wananchi katika mambo mbalimbali ya nchi.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa sababu muda sio mrefu sana, tukubali kwamba tutazame sasa katika wakati huu, tutajaribu kulinganisha kidogo na kipindi cha nyuma au miaka ya nyuma, Tanganyika ilikuwaje.
Mm. Mm. Okay.
Wakati huu ukitazama katika ushirikishaji wa wananchi, serikali ya awamu ya 6 imefanya kila inalowezekana kuwashirikisha wananchi katika mambo yote ambayo inayafanya. Kwanza, serikali zinajengwa katika kuanzia misingi ya chini kwenye vitongoji, vijiji na hatimaye halmashauri na serikali kuu.
Mm.
Kule kuna watu ambao wanakaa na kupanga na kuratibu kitu ambacho wanakihitaji.
Mm.
Matokeo yote ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, matokeo yote ya shughuli ambazo zinafanyika yametokana na watu wanahitaji nini, na hayo ndiyo ambayo yanafanywa.
Ndio. Mm.
Sasa Tanganyika ukiitazama leo, unaitazama kama Tanganyika mpya. Yako mambo ambayo yamekuwepo, yapo mambo ambayo yamekuja. Tazama ardhi ya wilaya ya Tanganyika ilikuwa kama ilivyo, haijabadilika, hakuna kipande kimepungua.
Mm.
Ukija kwenye masuala zima ya hifadhi, kuna maeneo ambayo yamehifadhiwa na bado yamehifadhiwa.
Mm.
Yapo maeneo ambayo yametengwa kwenye mipango ya matumizi bora ya ardhi ili ardhi ikatumike katika utoshelevu katika mipango ambayo imewekwa katika matumizi ambayo ni endelevu.
Mm. Ndio.
Ukija Tanganyika utakuta kwamba kwa sababu dunia leo inahitaji kila mtoto wa Mtanzania apate kusoma.
Ndio.
Leo kuna ujenzi wa miundombinu unaendelea, na niseme tu kwamba ujenzi wa miundombinu ya shule hautasimama, utaendelea katika maisha ya mwanadamu yake yote, kwa sababu kuna watoto wanazaliwa leo na kuna watu wanaondoka, na idadi ya watu inaongezeka, na kama idadi ya watu inaongezeka, hakuna namna ambayo tunaweza kukwepa kuendelea kujenga shule.
Mm. Mm. Mm.
Ukitazama Tanganyika mwaka ambapo Tanzania bara inapata uhuru, ukahesabu kwenye eneo ambalo leo la kiutawala ya kilomita za mraba 16,911 ndani ya Tanganyika kwamba kulikuwa na shule ngapi, unaweza kukuta kuna shule tatu.
Mm.
Leo unazungumza takriban shule 90 zinakaribia kufika shule za msingi.
Shule za msingi.
Ukitazama sekondari ilikuwa wapi, huioni hata moja iliyokuwepo. Leo unazungumza na sekondari 19 kwenye eneo lile, unahisi kwamba Kuna kitu kikubwa kimefanyika ambacho kinagusa maendeleo katika sekta ya elimu. Ukitazama idadi ya watu wanaojua kusoma na kuandika leo ni kubwa kulinganisha na ilivyokuwa miaka ile ya takriban. Sasa kizazi ambacho hakikupata bahati ya kwenda shule kwa sababu ya umbali, leo watoto wao, na kama sio watoto wao basi leo wajukuu wao, na kama sio wajukuu wao leo vitukuu vyao wanapata fursa ya kwenda kusoma katika mipango ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka ya elimu bila malipo. Wanakuwa na jukumu tu la kuandaa sare ama uniform za kuvaa wanafunzi kwenda shule. Wanakuwa na jukumu kwenye shule za kwenda na kurudi, wanakuwa na jukumu la kuandalia chakula cha mchana ambacho badala ya kukiandalia nyumbani basi wanakipeleka shuleni, kinaandaliwa kwa pamoja. Pia wanatengeneza ile hata ile social life, maisha ya ujamaa yale ambayo watoto wanakuwa kwa kushirikiana wanapokuwepo shule, wanapata chakula pamoja, kimeandaliwa vizuri kuhakikisha kwamba hawapati udumavu ama utapiamlo kwa sababu ya kukosa chakula muda mwingi wanakuwa kwa shule. Sasa misingi hii ndio inayopelekea maendeleo, na hii yote inahusisha katika swala zima la uongozi madhubuti unaoshirikisha, alafu unaenda kupata maendeleo ambayo yanagusa maisha ya watu.